Mtoro TV.
Kwa haraka haraka, uchumi ni matumizi ya hizi rasilimali ili kuridhisha mahitaji ya mwanadamu. Na hapa ndipo tunapotofautiana sisi Waislamu na wale ambao sio Waislamu katika kutazama asili ya tatizo la kiuchumi. Kwamba sisi Waislamu tunaona tatizo la kiuchumi lipo katika nini? Lipo katika rasilimali, lipo katika teknolojia, lipo katika ardhi, lipo katika mashine. Tunatofautiana hapa. Tatizo la kiuchumi liko wapi? Ndugu zetu hawa mabepari wanasema tatizo kubwa la kiuchumi linatokamana na mahdudiyatil mawaridi aliqtisadiyya, uhaba au scarcity of economic resources, uhaba wa rasilimali za kiuchumi. Na tunaposema rasilimali za kiuchumi, maksudi tunatofautisha kati ya rasilimali za kiuchumi na rasilimali zisizo za kiuchumi. Rasilimali za kiuchumi ni zile ambazo mtu ili uzipate lazima utoe pesa, hizo zinaitwa rasilimali za. Lakini kuna rasilimali ambazo sizo za kiuchumi zinaitwa almawaridi at-tabi'iyya, natural resources, ambazo unazipata for free. Kwa mfano hii hewa hii, ukivuta hewa hii ni rasilimali Mungu ametupa, lakini kwa sababu tunaipata bure hatuoni kama ni nini rasilimali, lakini ni rasilimali. Hii hewa hii inatoka kuwa ni rasilimali ya asili almawaridi tabiia, inaenda kuwa ni rasilimali ya kiuchumi pale ambapo ili uipate lazima ufanye nini? Utoe pesa. Kwa mfano mtu akienda akiwekewa ile mitungi, akiwekewa ile mipira, akipumulia mipira pale pale, anakuwa pale anainunua, anainunua, ile ishakuwa rasilimali ya nini? Sio ya asili tena, kwa maana ya bure bure. Na ndio maana tunasema mahdudiyatul mawarid aliqtisadiyya, uhaba wa rasilimali za kiuchumi. Ndio anasema tatizo la kiuchumi liko hapo, ukilinganisha bil muqarana maa arraghabat alinsaniya almutaaddida, na mahitaji ya mwanadamu ambayo yako mengi sana. Lakini je, Uislamu unasema tatizo la kiuchumi ni nini? Ni rasilimali? Hapana. Tatizo la kiuchumi sababu yake kubwa ni asulukul insani, ni mwenendo wa mwanadamu, mwanadamu mwenyewe. Kwa sababu kama rasilimali, Mwenyezi Mungu anasema alaysa Allahu bikafin abda, Mwenyezi Mungu anashindwa kutosheleza? Anashindwa eh? Anatupa kila kitu. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Mwenyezi Mungu amekupeni kila mnachokihitaji. Kama Mwenyezi Mungu ametupa kila tunachokihitaji, unatuambiaje kwamba rasilimali ni chache? Mwenyezi Mungu katupa rasilimali zote tunazo zihitaji. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi amebariki ardhi na ametuwekea katika ardhi, kwa maana ya dunia, chakula au mahitaji yote anayoyahitaji mwanadamu. Wewe unakujaje kutuambia kwamba eti rasilimali ni Mwenyezi Mungu anatuambia innal insana la dhalumun kafar. Shida mwanadamu anapenda kudhulumu sana, ndo shida yake. Kafar ni mwingi wa kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na alkufru dhiddu shukri. Sawa sawa, eh? Kukufuru ni kinyume cha kushukuru. Maana yake nini? Nimemwagiza mwanadamu afanye kazi, lakini mwanadamu yeye anapenda uvivu. Yani mwanadamu anapenda ile, anaitwa na shekhe, bwana njoeni bwana, kuna maini pale kwangu. Sawa sawa, anatoka yeye anaona raha kwenda kula kwa Shekhe Mziwanda kila siku wali na maini. Sawa sawa, tunapenda ile raha, tunapenda vya bure. Mwenyezi Mungu anasema waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu anatuambia fanyeni kazi. Kufuru ya mwanadamu pale ni kutowajibika katika mambo ya wajibu aliyoagizwa na nani? Ukitaka kulijua hili, angalia wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ishu nzima ya shukurani. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun.
Kwa hiyo al-afida, mwanadamu afikiri basi, ndio critical thinking. Al-afida sio moyo kwa maana ya moyo kwa hii, hapana, kwa maana nini? Al-uqul. Akae chini afanye nini? Afikiri. Kwa sisi Waislamu katika mtazamo wetu wa Kiqur'ani, fil mashru'i al-Qur'ani, kwamba tatizo la kiuchumi sio rasilimali, sio uhaba wa rasilimali. Dhahabu hatuna, ardhi hatuna ya kilimo, Rufiji ardhi imejaa hapa, ndivyo sivyo? Ukitoka Tanzania, Kenya hakuna ardhi ya kilimo. Ardhi ipo, wabaraka fiha waqaddara fiha aqwataha. Tumeelewana bado? Lakini shida ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunalipata tatizo la kiuchumi. Kwa hiyo usuluhisho la tatizo la kiuchumi ni kwamba watu wafanye kazi. Watu wafanye nini? Katika jumla ya maeneo ya kufanya kazi ni eneo alilolitaja ndugu yangu la digital marketing. Na leo tu asubuhi kuna mtu mmoja digital marketing manager alikuwa ametoka kunipigia muda si mrefu wakati niko pale. Analipwa pesa nyingi kwa kazi tu ya kuposti bidhaa zile katika mitandao ya nini? Ya kijamii. Kakaa tu pale na kompyuta yake tu anaposti 1 2 3 4 5, anafanya nini? Anavuta maokoto kila mwisho wa mwezi. Nini? Kasoma. Kwa hiyo na hapa shida inakuja moja. Shida ni kwamba hii dunia kuna watu tumewaachia kana kwamba hii dunia sio yetu sote. Yaani sisi tunaona kwamba kusoma ni ilmu alfiqhi, ilmu alhadithi, ilmu, tunatakiwa haya yote tufanye nini? Tuyasome, na ndiyo elimu hasa. Fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir lidhanbik. Haya mambo yetu ilmu tauhid. Lakini na hizi elimu nyingine hizi tunatakiwa tufanye nini? Tusome, tena kwa maana ya kusoma. Leo tuna muda wa kutosha, tulitakiwa twende English course. Twende wapi? Ndio tunazungumzia maendeleo. Maendeleo yanaanza na nini? Na elimu. Yanaanza na nini? Na elimu. Mtu lazima ajijue, ajitambue, awe na qualification ili aweze kufanya nini? Kufanya hayo mambo. Ukiwa huna qualification utafanyaje sasa? Ndio leo mtu ana simu yake, kuna watu wanatoboa kupitia simu. Wewe simu yako umekaa nayo, kazi yako kumwangalia Mwijaku. Umeona? Kazi yako kumwangalia Mwijaku anavomposti, anavyozungumza na malaika, anavyomsifia Alikiba. Ndio umekaa kuanzia asubuhi mpaka watu simu hiyo hiyo wanaitumia kuingiza nini? Maokoto. Shekhe amesaidia shekhe. Watu wanatumia simu hiyo kuingiza maokoto. Kwa hiyo kuelekea huko katika maendeleo tusome, lakini tusichague kazi. Tusichague nini? Kazi. Mtume alikuwa mfugaji. Mtume alikuwa anasema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu illa wa qad ra'al ghanam. Hakuna mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma isipokuwa alichunga nini? Maswahaba akamuuliza, wa anta ya Rasulullah, na wewe mtume ulikuwa mfugaji? Sema wa ana, na mimi vile vile, kuntu araaha ala qararit li ahli Makkah, nilikuwa nachunga mbuzi kwa vijisenti, nilikuwa napokea vijisenti ili mradi napata mimi mwenyewe kitu kutokamana na amali ya mkono wangu mimi mwenyewe.
Hii ni Mtoro TV.